Ila ndo tushakuwa watoto wao, wasitukatie tamaa, watupambanie tufike pale tunapohitaji si kufika.
Naam, mtazamaji, nilikujuza kwamba leo niko Arusha, Tanzania na niko katika chuo cha Help to Self Help kiko Sakina Kibaramaziwa hapa, na nilikufahamisha kwamba nitazungumza na wanafunzi katika chuo hichi. Lengo ni kufahamu ni vipi ambavyo wanavipata, lakini pia ni vipi ambavyo wao wanajifunza pindi ambapo wanakuwa katika maeneo haya ya chuo. Sasa niko na dada mkono wangu wa kushoto, nitaanzia hapa, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini pia atatuambia ni kipi hasa ambacho kilimfanya yeye akaamua kuichagua Self to Help Self. Bana, tunaanzia hapa. Dada, habari za wakati huu?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Diana Moses Urasa. Nasomea kozi ya upishi food production, mwaka wa pili. Nimechagua kusomea kozi hii kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, kipo kwenye damu, ni ndoto yangu. Ndio.
Ni kwa nini ukaamua kuichagua Self Help to Self Help? Kwa nini uliamua kuchagua hichi chuo?
Kwa sababu pia kinatoa mafunzo mazuri. Kabla sijakijua, ndugu yangu alishawahi kupitia hapa, pia tangazo pia niliona kwenye TV. Ndio kinanifanya pia kikazidi kunivutia zaidi kuja kusomea hapa. Mafunzo yake ni mazuri. Kuliko mimi naona ni kwa upande wangu naona ni mazuri kuliko vyuo vingine ambavyo ningechagua mimi.
Okay, sawa. Basi tunazungumza pia na dada mkono wangu wa kulia hapa, atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia atatuambia ni kwa nini akachagua Help to Self Help. Dada, karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Regina Samuel Huka, nasomea kozi ya food production hapa Help to Self Help. Mara ya kwanza, yani nilivyopenda kusomea hii kozi, niliona matangazo yao kwenye TV, kwenye channel ya Upendo TV. Ndio maana nikavutiwa kuja hapa kwa sababu naipenda hiyo kozi pia.
Kwa nini ikawa Help to Self Help? Kwa nini uliamua kuchagua hichi chuo?
Kwenye matangazo yao walisema chuo chao ni kizuri na pia walivyotangaza nikavutiwa nacho, ndio maana nikaja hapa. Kwa hiyo sikujua kama kuna vingine au vipi, sikusikiza matangazo.
Ni kitu gani ambacho kwenye matangazo ulikisikia ulivyofika hapa ukakiona na kweli ukasema da, kweli hichi ndio chuo sahihi?
Walivyosema kwamba wanatoa mafunzo mazuri ya aina tofauti tofauti, kwa unakaribishwa, walimu wetu wanafanya vizuri na wanafunzi wanafaulu pia, ndio maana nikavutiwa kuja hapa.
Okay, sawa, asante sana. Basi mimi nirejee mkono wangu wa kushoto, nitaendelea kuzungumza na hawa wanafunzi. Ni dada ambao nimewakuta hapa chuoni wanajifunza masuala mazima ya food production, kwa jinsi gani ambavyo ya kuandaa chakula na vitu vingine kama hivyo, si ndio? So nitawishi sana na mimi mtanifundisha kupika ugali, si ndio? Sasa nisalie hapa kwako. Ni kitu gani ambacho haukuwa nacho lakini hivi sasa unacho? Hebu niambie.
Nilikuwa sijipika aina yote ya chakula, pia nilikuwa sipendi kupika, ila kwanza nimekuja hapa napenda na najua vyakula vingine ambavyo nilivyokuwa sivijui kupika.
Ni kwa kiasi gani ambacho unaweza kupika na nyuma ulikuwa hujui kupika chakula gani hasa ambacho sasa hivi ukisema kabisa ukimpikia mgeni kweli kesho atarudi tena?
Kwenye chakula kirahisi tu wali, nilikuwa nikipika nazidisha maji, lakini sasa hivi najua kupika.
Okay, sawa. Bwana dada anajua kupika wali. Tunarejea tena hapa. Ni chakula gani ambacho sasa hivi unajua kukipika? Pengine ni kitu ambacho hukuwa nacho lakini sasa hivi unacho.
Sasa hivi sana sana najua kupika sana chapati, biriani na vitu vingine nimejua zaidi, kwa sababu labda naweza nikawa najua kupika mandazi lakini sio yani kupika ile standard. Lakini nilivyokuja hapa kwa kweli kuna vile ambavyo nilikuwa najua lakini nimejua zaidi kwa kweli. Kwa nyumbani kwa kweli sikukaa sana. Lakini nilivyomaliza chuo nilikaa muda mfupi sana nikafanya kazi Singida. Nilipofanya kazi hapo, baada ya hapo nikakaa tena kidogo miaka kama miwili hivi, nikasoma kompyuta. Baada ya hapo tena muda mfupi nikakaa, nikaja hapa chuo.
Umetangulia kusema kwamba ni mwanafunzi wa chuo cha Help to Self Help. Niambie ni kitu gani ambacho hautokisahau?
Kitu ambacho sitaka nikisahau nilishawahi kukifanya kipindi nasoma sekondari. Nilishawahi, mimi nimesoma shule ambayo nimefundishwa na babangu. Nilitoroka shule.
Ni maneno gani ambayo leo hii unayakumbuka inakufanya unapambana sana, unasoma, unaumia, lakini pia ni vipi ambavyo unaweza kuambia wazazi wako pale nyumbani sasa hivi na wazazi wengine ambao wanakutazama?
Ndio. Neno ambalo nakumbuka babangu aliniambia kwamba katafute maisha yako, sisi tushatafuta ya kwetu. Kapambanie ndoto zako, ndio. Na napenda kuwashauri kwa wazazi wengine kwamba Wasikatie tamaa watoto wao. Watapitia mengi, watakosea. Tumeumbwa kukosea. Ila ndo tushakuwa watoto wao, wasitukatie tamaa, watupambanie tufike pale tunapohitaji si kufika.
Wewe ulikosea wapi ambapo pengine uliamini kabisa nilimvunja baba moyo, nilimvunja mama moyo?
Siku ambayo hiyo nilifukuzwa shule, niliamini kweli kwamba nimemvunja babangu moyo na mamangu. Niliwakosea sana, niliwaomba pia msamaha kwa kuwa nilijua niliwakosea. Niliwaomba msamaha, wakanisamee na wakaniambia kwamba nisirudie tena kitu kama hicho. Kuanzia siku hiyo sijawahi kurudia. Ndio.
Okay, sawa. Bana, tunaendelea kuzungumza na wanafunzi. Hizi ni tunatamani kufahamu ni hali gani ambazo wao wanapitia, lakini pia mitazamo yao mara baada ya wao kumaliza mafunzo ambayo wanayasoma hivi. Ni maneno gani ambayo unayakumbuka sana ambayo familia kwa ujumla kwa wakati mwingi sana wanakuwa wakikuambia pindi ambapo wanatamani kujiunga na chuo? Miaka iliyopita narejea tena kwamba familia ilinishawishi na kuniambia mengi kwamba nenda ukasome, tunatoa 1 2 3. Sasa wewe familia yako ilizungumza vipi? Ni maneno gani ambayo unayakumbuka familia walikuambia yanakufanya unapambana sana?
Yani walichonishauri mimi yani kufanya juhudi kwenye masomo, kwa sababu yani hicho ndio ndoto yangu, ndio ninachokipenda. Kwa hiyo nenda ka focus kwenye masomo, ufanye vizuri. Kwa hiyo hapo baadaye ukifanya vizuri utakuwa mtu mkubwa pia. Ndio.
Ni mtu gani ambaye unamtazama sana amefanya vizuri kupitia masuala ya food production?
Shishi Food. Ndio.
Kwa nini akawa Shishi Food?
Nampenda, ni mtu ambaye namfuatilia, napenda vitu vyake anavyofanya. Napenda.
Tu imagine sasa hivi hapa Shishi Food amekuja, una nini cha kumwambia Shishi Food akiwa kama mwanamke mwenzako, lakini pia kama umeamua yeye awe role model wako, una nini cha kumshawishi? Pengine labda anatamani ufanye naye kazi. Je, una nini cha kumuongezea kwenye kile ambacho anakifanya?
Mi nampenda kwanza, napenda anavyopambana. Aendelee kuongeza juhudi, asikate tamaa. Matatizo yapo, changamoto zipo, ila asiziangalie. Aongeze juhudi.
Okay, sawa. Huyo ni role model wake ni Shishi Food, si ndio bana? Sasa narejea tena hapa kwa dada. Huyu naye ni anafanya masuala mazima ya food production. Kuna watu ambao tunawatazama, wewe ni mtu gani ambaye unamtazama sana unatamani kwamba siku moja nitakuwa kama yeye?
Ipokuwa ninapenda kupika, lakini mimi napenda sana gospel.
Na masuala ya gospel. Sasa kwenye masuala mazima ya gospel unatamani kuwa kama nani?
Yani nampenda sana Dr. Ipyana.
Kwa nini?
Uimbaji wake kwanza.
Unawishi kuwa kama yeye?
Ndio.
Unaamini kwamba kuna siku moja atatokea tu mazingira fulani hivi, una nini cha kumwambia ama kumuongezea katika mziki wake anaofanya?
Oh, yani mfano tu akatokea hivi, tamwambia nampenda sana. Kwa hiyo aendelee kuimarika katika uimbaji wake pia. Hata kukata tamaa asikate tamaa kwa sababu kuna changamoto nyingi kila mahali.
Okay, sawa, hebu zungumza na wazazi wanaokutazama hivi sasa, lakini pia kijana kama wewe ambaye yuko nyumbani hafahamu ni wapi sehemu sahihi ya kwenda kukuza ama kutengeneza kipaji chake zaidi na pale alipo. Zungumza na wazazi hivi sasa, lakini pia na vijana kama wewe.
Napenda kuwashauri wazazi wa kwanza kabisa, yani usimbane mtoto kwamba unampeleka sehemu fulani ambapo wewe unataka aende. Yani mfano labda anatamani kufanya kitu fulani, alafu hutaki afanye hicho. Lakini yani kitu mtu ambacho anacho moyoni, hicho ndo anaweza kukifanya. Kwa hiyo pia hata wasiwakatie tamaa na pia wawe karibu na watoto wao, wawafundishe jinsi ya kuishi kwenye jamii na pia wawashauri kwenye masomo yao. Na watoto pia wasikate tamaa. Tusijiunge pia na makundi ambayo mabaya ambao wazazi wetu wanaweza wakatukatia tamaa. Kwa hiyo hivyo nawashauri na mahali sahihi pa kupata elimu yako kwa mafunzo, kozi mbalimbali, mfano ushonaji, ususi na urembo, hotel management na umeme pia unaweza ukaje kwenye chuo chetu Help to Self Help ukapatiwa huduma sahihi.
Help to Help Self ndo sehemu sahihi, si ndio?
Ndio.
Okay, sasa mimi naendelea kuzungumza hapa na dada pia. Hebu tuambie hivi sasa una nini cha kuambia wazazi wanaokutazama hivi sasa, lakini pia vijana kama sisi hapa, una nini cha kumwambia kijana ambaye yuko nyumbani amekata tamaa kabisa, bana mimi nafanyaje niweze kutoboa kufikia malengo?
Kwa wazazi, naomba nishaongea kwamba wasitukatie tamaa. Embu watu waangalie kile kitu ambacho unajua kuna wazazi wengine pia unakuta anamlazimisha mtoto, mtoto anapenda kitu fulani, yeye anamwambia afanye kitu fulani. Waangalie jinsi na sisi kitu tunachokipenda, watuambie mtoto amesema amependa kitu fulani, wampe hicho anachokipenda, sio wao wanachokipenda wao. Akimpa kile anachokipenda yeye, atafanya juhudi vyovyote yeye akifikie. Watusikilize kwa hiyo. Pia wasitukatie tamaa.
Sisi ni watoto wao. Kwa vijana wenzangu wapambane, waache kujiunga na mambo ambayo sio, hapana. Yaani hata kama kunajua kuna wengine ambao wanatamani kupata nafasi kama ile lakini wameshindwa hapo huko mtaani. Basi wafanye kile kitu ambacho kinaingizia, lakini unakuta sio kwa hatari kwa upande wao wao kama wao. Watafute kile kitu ambacho wakikifanya sawa kitaingizia, lakini isiwe hatari kwa upande wao. Wasijiunge pia na makundi mengine ambayo hayafai.
Okay, sawa, sisi tunamalizia kwa namna hii hapa. Mtazamaji, nimekwisha kuzungumza na wanafunzi, lakini pia mimi nitakuachia kibwagizo kwa faida ya mtazamaji. Naanzia mkono wangu wa kushoto hapa, niko na dada. Tanzania tuna makabila mengi, tuna jumla ya makabila mangapi?
Makabila.
Haujui. Okay, sawa, huyu ni dada, ni mkono wangu wa kushoto. Narejea mkono wangu wa kulia. Bana, hivi sasa Arusha tuna mkuu wa mkoa mpya, si ndio bana? Mimi namfahamu kwa jina la Paul Makonda. Tunaomba jina lake la katikati au unaweza ukataja yote matatu kwa jumla.
Hapana, sijui matatu, najua tu Paul Makonda.
Basi hivi leo umetolewa mtihani bana, na maana hilo swali unakosa kabisa, si ndio?
Tapata nusu.
Bana, kwenye mtihani huwa watu hawapati nusu, si ndio? Sawa, mtazamaji, mimi kufikia hapo sina la ziada.